Naam, habari gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili kwa kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu. Basi leo tunaendelea na masomo kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunapata masomo na elimu za tiba asilia kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu Tiba Asilia. Basi kabla ya yote niweze kujitambulisha kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kupata video hii na kuomba uweze kusubscribe. Kwa hiyo napatikana kwa jina la Dr. Mtitu katika peji mbalimbali. Tukianza na Facebook utasearch Dr. Mtitu Tiba Asilia utanipata. Ukija TikTok utanisearch Dr. Mtitu. Ukija Instagram utanisearch Dr. Mtitu Tiba Asilia. Lakini pia hapa YouTube unapatikana kama Dr. Mtitu Tiba Asilia. Basi leo nakuelekeza dawa hii ambayo nataka uweze kuitumia. Dawa hii mimi huwa naiita mfungua nyota. Kwa nini naiita hivyo? Naiita mfungua nyota kwa sababu ni dawa ambayo inakwenda kufungua nyota yako. Ni dawa ambayo inakwenda kufungua vifungo na kwenda kufungua riziki zako. Mfungua nyota huu umechanganywa dawa zifuatazo. Naomba na wewe uziandike pembeni ili uweze kwenda kuzitafuta. Mara nyingi huwa nasema ukiona nimeposti dawa basi ujue ni dawa nzuri na ni dawa ambayo itakupa mafanikio mazuri ambapo utakuwa unaitumia kama ninavyoelekeza. Mfungua nyota imechanganywa dawa zifuatazo. Kwanza kabisa kuna karafuu ya unga. Karafuu ya unga inaenda kuondoa nguvu mbaya mwilini mwako, inakwenda kuleta nuru na inakwenda kuleta hali mpya ya uzima katika mwili wako. Lakini pia humu kuna dawa inaitwa nyota bahari. Nyota bahari imeingia humu. Kuna dawa inaitwa itemlo. Itemlo imeingia humu. Kuna dawa inaitwa mdalasini. Mdalasini umeingia humu na wenyewe pia unakwenda kufungua vitu ambavyo vimejifunga. Lakini pia humu kuna dawa inaitwa usembe maombi umeingia humu kwa ajili ya kwenda kusikilizwa maombi yako. Lakini pia kuna dawa inayoitwa mwelekele umeingia humu kwa ajili ya pia kuelekea kile ambacho unakifanya kiweze kunyooka. Ndio maana inaitwa mwelekele, kwa ajili ya kile unachokifanya kiweze kunyooka au kuelekea kama unavyotaka wewe. Hizo dawa utazichanganya kwa pamoja, utakuwa unaoga usiku tu. Nunua kitambaa cheupe kwa siku ya kwanza unavooga, jifunge kitambaa cheupe mwilini, halafu oga yale maji, oga yale maji. Kisha hicho kitambaa utakiangusha baada ya kumaliza kuoga. Ukishakiangusha au utakishika kwa mkono mmoja, utakiweka sehemu tofauti, kisha utakichanganya kwenye mfuko na kwenda kutupa au kuchoma moto. Usikioshe tena wala usikitumie tena hicho kitambaa. Then siku zingine unapokuwa unaoga, uwe unaoga tu kawaida kama unavooga maji mengine. Oga dawa hiyo, lakini oga kawaida kama unavooga tu maji mengine, sio mpaka uoge na kitambaa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza utaoga na kitambaa, ila mara zingine zote oga hivi hivi, na pia uwe unaoga usiku tu. Manuizi yako iwe ni kufungua nyota yako, kufungua riziki zako, kuleta mvuto, kuvutia, kusikilizwa, kuonekana, kupendwa na kila mtu, na mambo yako yaweze kunyooka kwenda vizuri au kuelekea vizuri. Dawa zilizopo humu ni dawa za kufungua riziki zako. Dawa ambayo imeshaandaliwa inapatikana ofisini kwetu. Kama wewe upo mbali, unaweza ukatumiwa, ukafanywa delivery, ukafikishiwa mpaka unakohitaji. Na kama wewe upo Dar es Salaam na unaweza kufika ofisini, unaweza ukafika mpaka ofisini kwetu na ukajipatia mchanganyiko ambao umekamilika. Ukinipigia simu niambie nahitaji mfungua nyota, naweza nikakuletea ulipo, ninaweza nikamwagiza mtu akakuletea ulipo. Lakini pia ukinipigia simu kama unahitaji mfungua nyota, niambie nahitaji mfungua nyota, nipo mkoa fulani, naweza nikakutumia. Lakini kwa wewe ambaye unaweza ukaziandaa hizi dawa, ziandae na uweze kuzitumia. Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Namba ya simu hiyo ambayo unaiona kwenye video yako au kwenye caption hapo kuna namba ya simu, unaweza ukaichukua hiyo namba na ukanipigia na ukapata utaratibu wa vitu mbalimbali au tiba mbalimbali. Shukrani.